Tangu kuingia madarakani, serikali ya Rais William Ruto imelaumiwa kwa kuongeza kodi na tozo, hatua ambayo haijakuwa tu tatizo kwa wafanyabiashara bali pia kwa kiasi kikubwa kupelekea kupanda kwa gharama ya maisha. Vincent Wahaya ni mfanyabiashara wa nguo na viatu katikati mwa jiji Nairobi.
Leo unauza nguo kama hiyo nimesema kwa mfano, mara ya kwanza nimesema nauza 3,000. Kesho uje uambie mteja hiyo nguo saa hii imepanda ni 4,500. Mteja ataona kama hauaminiki. Ile imani kwa mteja inaenda kwa sababu anaamini kwamba wewe umeanza kuwa mlaghai.
Ila jaribio la mwaka huu la serikali kuongeza tozo zaidi lilipata pingamizi kali na kupelekea serikali kusitisha azma yake. Mwenyekiti wa kamati ya fedha bungeni Ndindi Nyoro anasema japo serikali huenda ikapata wakati mgumu kutekeleza majukumu yake, haiwezi kukiuka uamuzi uliofanywa na Wakenya.
Hata tukileta matumizi chini ile tulikata juzi, kuna vitu huwezi kata. Hatungekata kwa maneno ya kulipa riba ya madeni, hungekata hiyo. Kwa hivyo iko vile vile. Hatungekata fedha for example ya elimu. Unajua Kenya iko na mfumo ya almost free basic education. Ukikata hiyo unaharibu vitu mingi sana katika vile uchumi wetu inafaa ikue kwa msingi yake ikiwa ni human capital. So ukiangalia hizo zote ni kwamba the room for maneuver as an economy, ile mwanya iko ambayo unaweza fikiria utatumia pesa hivi ama vile, ni kidogo sana. Kwa hivyo ni vizuri tujiulize maswali kama Wakenya, tunataka tuende njia gani? Uchumi iko hapa, ukifika pahali huwezi lipa madeni, hata ile yeyote unajaribu sasa kuprotect inasambaratika. Kwa sababu watu wakijua nchi haiwezi kulipa madeni, cost ya kukopa hizi madeni inaenda juu sana, rating ya nchi inaenda chini, na hizo vitu hazina manufaa yeyote, iko tu hasara katika uchumi na nchi.
Licha ya maelezo haya kutoka serikalini, mtazamo wa wachanganuzi wa masuala ya uchumi wanahoji suluhisho si kodi na tozo zaidi, ila ni serikali kupunguza ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma. Onesmus Kiema ni meneja wa ushuru kampuni ya KPMG.
Kinyume na yalivyo matarajio ya Wakenya wengi kwamba huenda bei au gharama ya maisha ikashuka, sidhani, kwa sababu all indications ni kwamba hata kwa sasa pia hatuna Finance Act ambayo ingezuia sana kukopa. Sasa serikali itakapokopa basi itamaanisha kwamba kutakuwa na interest levied on that borrowing, na hiyo inaweza pia ikachangia kupanda kwa bei ya gharama ya bei ya maisha.
Kando na hili, sekta binafsi ya uzalishaji bidhaa nchini inalalamikia kupungua kwa imani ya wawekezaji kutokana na kubadilika kwa mfumo wa kutoza ushuru kila mwaka. Caroline Kariuki ni afisa mkuu mtendaji KEPSA.
Hawezi ongeza ushuru leo kabla hujapatia businesses muda kujitayarisha kuleta hizo bidhaa, kutengeneza hizo bidhaa. For example, kama ni sanitary pads, kama tunasema ni vizuri tukuwe na sanitary pads zetu, ungesema in the next 6 months companies zenye zingetaka kutengeneza sanitary pads tutawapati kutoka government, hizi ndio concessions tutawapatia ndio mwanze kutengeneza pads. Alafu in 6 months tutaweka ushuru kwa zile zinakuja kutoka nje. Na ukiangalia hivyo kwa kila area itakuwa imesaidia tutajenga biashara mpya.
Aidha, huenda kilio hiki kikapata suluhisho. Serikali inasema wakati umewadia kwa Kenya kuyakamilisha mazungumzo ya taifa kukumbatia mfumo wa kodi wa kipindi kirefu na wala sio huu uliopo ambao hubadilika kila baada ya mwaka.
Tukuwe na mfumo ambayo badala ya kubadilisha sheria za fedha kila mwaka zikuwe zinaenda ile tunaita medium term, kama miaka 3 kwenda miaka 5. Ndio kama wewe mwekezaji, kama wewe kama employer ama employee, unaweza kujipangia katika uchumi wa Kenya bila kuogopa ya kwamba kutakuwa na mabadiliko ya kighafla ambayo itaathiri kazi yako ama biashara yako.
Wakenya watakuwa wakiangalia kwa makini hatua zinazofanywa na serikali kuhusiana na masuala ya kodi na tozo, huku hata wachanganuzi wa masuala ya kiuchumi wakitahadharisha kuwa huenda taifa likakopa hata zaidi mwaka huu. Zainab Said, VOA, Nairobi, Kenya.